Shughuli za kilimo cha kutegemea mvua zinaendelea kutokuwa na uhakika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba dunia kwa sasa. Kilimo pekee chenye majibu chanya na uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Kwa mujibu wa andiko la mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji, The National Irrigation Master Plan la mwaka 2002, linaonyesha kuwa Tanzania ina eneo la hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa sasa kuna jumla ya hekta 694,715 zinazotumika kwa kilimo cha umwagiliaji nchini kote, hii ikimaanisha katika taifa la Tanzania kuna jumla ya skimu 179 zilizorekodiwa. Hii inaonyesha taifa la Tanzania lina uwezo wa kujitosheleza kwa mazao ya chakula, hasa zao la mpunga, na kulifanya taifa kuwa na uhakika wa chakula. Juhudi zinaendelea kufanyika kuyafanyia kazi maeneo yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji nchini. Tunaelekea kwenye moja ya skimu kubwa zilizo chini ya taasisi za umma, Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi 837 KJ Chita, kilichopo kwenye bonde lililo kwenye ubavu wa safu za milima ya Udzungwa katika halmashauri ya Mlimba, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Hapa kuna skimu ya umwagiliaji inayotengenezwa na mito mitatu, kuanzia huu mkubwa wa Mkaja, mto Mng'ongo unaopita katikati ya kambi ya JKT Chita na mto Lendi. Yote inaletwa pamoja kulisha miche ya mpunga inayopamba hekari 12,500. Tunaposema hekari 12,500, hapa ni shamba lenye ukubwa wa kilomita 12.5. Itakapofikia kilele chake cha uzalishaji, itakuwa moja ya skimu tegemeo kwa uzalishaji wa mpunga na mbegu za mpunga nchini. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa anapata nafasi ya kutembelea mashamba haya kujionea yanayoendelea.
Miradi inayoendelea hapa ni kielelezo cha mafanikio ya serikali kwa kipindi cha miaka 60 iliyopita. Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa mwaka 1963, lakini wakati huo likiwa chini ya Wizara ya Vijana, na baada ya hapo JKT ilihamishiwa chini ya Wizara ya Ulinzi, ikawa Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa 1975. Tangu wakati huo yamekuwepo mafanikio makubwa. Madhumuni ya kuanzisha jeshi ilikuwa ni kujenga vijana, kuwajenga kiuzalendo ili wawe Watanzania waliokamilika, lakini pia ni ulinzi na uzalishaji. Sasa nitajikita katika eneo moja tu kwa sababu mafanikio ya jeshi na au niseme wizara na jeshi kwa ujumla ni mapana sana. Mradi huu ni kielelezo, ni mojawapo ya mafanikio. Mradi ni mikubwa. Mradi huu ambao uko hapa ni mradi wa umwagiliaji, ni mradi mmoja mkubwa sana, na tayari tunaweza kwa kiasi kikubwa kulisha vijana wetu wa JKT, lakini pia kama mnavyofahamu chakula ni muhimu sana katika usalama, na ni usalama wa chakula. Kwa hiyo tunakokwenda, kwa mfano sasa hivi tumeshapewa tahadhari kwamba mvua zitakuwa shida. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunachangia katika usalama wa chakula. Kuna miundombinu mbalimbali imewekwa kwa ajili ya umwagiliaji. Sasa hivi tumekwenda mbali zaidi katika kuzalisha mbegu. Mbegu ni kitu muhimu sana. Huwezi kuendeleza kilimo kama huna mbegu za uhakika na mbegu ambazo ni sahihi. Kwa hiyo wanazalisha sasa hivi mbegu ambazo zitaweza kupatikana kwa ajili ya kilimo chetu sisi wenyewe cha mashamba yetu, lakini pia wataweza kuuziwa wananchi, tukianzia maeneo ya hapa na baadaye kuwauzia wananchi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hili ni fanikio kubwa sana. Nasema ni fanikio kwa sababu kilimo kama hiki kinahitaji miundombinu, na miundombinu ni gharama kubwa sana. Miundombinu ya kilimo, ndio maana wakulima wengi unakuta anaanza anaishia katikati kwa sababu gharama yake ni kubwa sana, lakini serikali imehakikisha kwamba inaweka hiyo miundombinu ili kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa cha kisasa, lakini pia ni chenye tija na cha kuweza kuleta faida.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likiwajenga vijana kuwa waaminifu, wa kweli, wa kutegemewa na taifa.
Vijana wanaopita JKT huandaliwa kuwa jamii yenye mshikamano na umoja wa kitaifa bila kujali itikadi zao za kitamaduni, kisiasa na kidini. JKT imekuwa ikiandaa vijana kuwa na moyo wa kujituma na kujitolea, kuwa na uzalendo, undugu na kuipenda nchi yao Tanzania, huku utiifu na heshima vikiwa moja ya misingi wanayopata hapa kutekeleza wajibu wao na moyo wa kupenda kufanya kazi. Hii imekuwa chachu ya mafanikio haya ya JKT nchini.
Majukumu ya kuanzisha JKT yalikuwa ni matatu zaidi. Kwamba jukumu la kwanza kabisa ilikuwa ni kulea vijana wa Kitanzania, ni kutengeneza nguvu kazi ya vijana ambayo itaingia katika nguvu kazi ya taifa, lakini ikiwa ni nguvu kazi ambayo ni disciplined, nguvu kazi yenye nidhamu. Ndio jukumu letu la msingi kabisa tunalolifanya. Lakini jukumu la pili ni uzalishaji kwa ajili ya kuongeza tija kwenye uchumi wa nchi yetu. Na jukumu la tatu ni jukumu lile ambalo linafanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, jukumu la ulinzi. Kwa sababu kama nilivyosema, maafisa na askari walioko JKT ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo majukumu yale wanayoyafanya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni jukumu moja vile vile la JKT. Kwa hiyo tunafanya majukumu ya ulinzi. Sasa Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati wa kuanzisha JKT alitamka maneno kwamba JKT inaanzishwa, lakini inaanzishwa kutokana na taifa la Watanzania la Tanzania kuhitaji huduma ya vijana, na wale vijana vile vile waitikie mwito ule wa kulihudumia taifa lao. Ndicho tunachokifanya JKT, kwamba JKT tunazo aina mbili za mafunzo. Kuna mafunzo ya compulsory kwa vijana wanaomaliza kidato cha sita, wanakuja kufanya mafunzo ya JKT kwa muda wa miezi 3 kwa sasa hivi. Lakini vile vile tunao vijana wa kujitolea ambao wanafanya mafunzo ya miaka 2, wakiwa ni miezi 6 ya mafunzo ya kijeshi na miezi mingine inayobakia ni kwa ajili ya uzalishaji mali kwenye makambi mbalimbali kama inavyofanyika hapa Chita. Chita ni mojawapo ya makambi ambayo yanatumika kwa ajili ya malezi pamoja na uzalishaji mali, na hapa wakiwa wamejikita zaidi katika kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tunaweza kusema, tunaweza kujivunia kwamba miaka 60 hii ya uhuru wa Tanzania, JKT kwa namna moja au nyingine imeweza kutimiza yale malengo aliyokuwa anayategemea Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba itoe vijana watakao kuja kulitumikia taifa la Tanzania baada ya kuhitajika na Watanzania ili waweze kulihudumia. Na kweli tumekuwa tukitoa vijana wanaokwenda kwenye maeneo mbalimbali kufanya kazi, tunapata feedback kutoka kwa maeneo mbalimbali ya kazi, wazazi ambao vijana wao wanakuja kwa mujibu wa sheria, huwa tunapata feedback kuona kwamba wanaendelea vizuri na jinsi walivyokuja sio wanavyotoka JKT. Kwa hiyo tunaamini JKT imefanya vizuri katika kipindi hiki cha miaka mpaka kufikia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Kama mnavyoiona hiyo miundombinu inahitaji fedha nyingi sana. Inahitaji rasilimali fedha kwa wingi. Na mpaka sasa hivi mifumo ile tuseme imeshakamilika kwa kama 50%. Kwa hiyo bado inahitaji fedha, na katika ile 50% inayosema imekamilika tayari tu kwa fedha za ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kutoka vyanzo vyetu vya ndani ikiwemo Suma JKT tumeweza kutumia takriban shilingi bilioni 4. Kwa hiyo tuna uhakika haitapungua bilioni 8 katika kuhakikisha kwamba mifumo hii sasa iko vizuri 100% imejengeka.
Miundombinu mpaka hapo, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeanza kuitumia partially. Maji yale ya kutoka ya ambayo ya umwagiliaji tunaweza kuyaingiza mashambani kwa sehemu, lakini sio sehemu yote. Kwa hiyo kuna kiasi fulani kama mmeweza kuona lile shamba la mbegu, maji yale yamelimwa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo maji yale yaliyotumika yalitoka kwenye hii system ya umwagiliaji. Lakini lengo sio lile shamba la mbegu peke yake. Tunataka tulime mara mbili kwa misimu miwili kwa mwaka. Tuweze kulima wakati wa masika, lakini vile vile tuweze kulima wakati wa kiangazi. Na kwa vyovyote vile mazao yatakayopatikana wakati wa kiangazi tunategemea yatakuwa ni mengi zaidi, kwa sababu wakati wa kiangazi tunatumia maji yetu ya umwagiliaji, tunayaingiza kwenye shamba kwa kiasi tunachokihitaji na tunayatoa kama hayahitajiki vile vile. Kwa hiyo tunaamini hata ukiweka mbolea shambani itakaa kwenye shamba, tofauti na wakati wa masika ambapo unaweza ukaweka mbolea leo ikaja mvua nyingi ikaosha out mbolea yote, kwa hiyo unakuwa tena haijafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapoanza effective kutumia mfumo huu wa umwagiliaji, mazao yatakuwa ni mengi zaidi.
Kuja katika masuala kama haya?
Kwanza kabisa nimejifunza nidhamu, kujitolea na ukakamavu. Na kingine nilichojifunza ni kuhusu kilimo, kwa sababu before nilikuwa silimi. Nimetokea Dar es Salaam hamna mashamba ya kulima wala nini. Kwa sasa hivi naweza kulima, ukijiampiza mwenyewe kwamba naweza, lazima utaweza.
Tokea mkoani Kagera, wilaya ya Biharamulo.
Mpaka saizi kipi ambacho umekipata au ulikuja kipata huko ulikotoka Kagera?
Nilichokipata baada ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ni ukakamavu pamoja na kuishi maisha ambayo ni tofauti na ya huko mtaani. Mfano kufanya kitu kiwezekane hata kama kilikuwa hakiwezekani. Mfano mtaani tumekuwa tukizoea kuishi kwa mfano, unaenda shambani unaweza ukafyeka au ukalima ukafyeka kwa kutumia jembe, kwa kutumia siresha au mundu, lakini unafika jeshini unaweza ukapewa jembe utumie kufyeka msitu au ukapewa sururu utumie kufyeka msitu, na inawezekana. Nimejifunza hasa hasa katika kilimo, nimejifunza mfano kilimo cha mkonge ambapo kinaleta tija sana, pia ni miongoni mwa zao la biashara ambalo linaweza kuinua uchumi wangu endapo nitakaporejea majumbani na nikajiendeleza na kilimo hichi.
Mpaka sasa tangu tumehusisha kwenye hii project, si kama vijana tumepata elimu kubwa sana ya kutosha, ambayo hata baada ya hapa ninaporudi kule nilikotoka nina uwezo mkubwa sasa ninapopata support na mimi kuanzisha hii project kwa ajili ya kuihamisha sasa, kuitoa mkoa wa Kigoma ikaweza kuenea hata Tanzania kwa ujumla. Maana elimu ya kutosha ipo kuanzia hatua ya awali mpaka inapoenda shamba, hakuna ambacho kinaweza ikashindikana mpaka sasa hivi. Ninakiona hapa kwa ujumla hapa taasisi kama ya Jeshi la Kujenga Taifa na serikali au taifa kwa ujumla linaelekea kwenda kupata mafanikio makubwa kupitia hili zao la mchikichi.
Kwanzia nifike Bulombora nimejifunza mambo mengi sana. Nikija kwenye hili zao la michikichi, kwanza kabisa nilikuwa sijui michikichi yani inafananaje, ila baada ya kufika Bulombora nikajua michikichi inafananaje, nikaelekezwa jinsi ya kupanda, nikaelewa. Kwa hiyo nikitoka hapa labda nikaenda nyumbani, yani itakuwa ni rahisi sana kuhamasisha kwamba yale mafuta ya mawese tunayotumia mbegu yake ni hii hapa, inapandwa hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku tunavuna, tunakamua mafuta. Kwa hiyo tayari wale ambao hawajui kwamba yale mafuta yalikuwa yanatoka wapi, tayari nitakuwa nimewapa elimu kwamba miche yake ipoje, inapandwaje mpaka inafikia hatua ya kupata yale mafuta. Kitu cha pili nilichojifunza ili zao la michikichi, cha kwanza kabisa sisi kama vijana wa JKT linatufundisha mambo mengi sana. Mfano, linatufundisha kujitegemea kupitia njia ya kilimo, kwamba kilimo ninachofundishwa JKT, nikatoka hapa nikaenda nyumbani, inakuwa ni rahisi sana kuhamasisha wale vijana wenzangu waliopo kule Kwamba kilimo kina faida 1, 2, 3 kulingana na kitu nilichojifunza kutoka JKT Bulombora. Kiufupi niseme kwamba ili zao la michikichi ndani ya miaka 10 ijayo Tanzania tayari itakuwa imepata manufaa hasa kwa mafuta ya kupikia, kwa sababu hatapata kununua mafuta kutoka nje, kwa sababu tayari watakuwa na kitu cha kuzalisha ambacho kimetengenezwa na vijana wa Tanzania kama JKT.
Kwanza kabisa kipindi nakuja hapa, kwanza nilikuwa ni mtu ambaye ni legevu kabisa, lakini baada ya kukaa hapa kujifunza mafunzo ndani ya miezi 3, nimejifunza kuwa mkakamavu.
Halo, halo, naomba tusikilizane mara moja. Wahitimu wapya.
Napenda kuishukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu limeniwezesha kujua shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama vile jinsi ya kuandaa bustani, mashamba.
Hapa kikosi chetu hapa nimejifunza mambo mengi sana. Kwa mfano kusindua mashamba, mapori, tunasindua mashamba sisi, tunaandaa mashamba, tunasindua kutumia sururu, mashoka, majembe. Hayo yote nyumbani nilikuwa siyafanyi, lakini hapa nayafanya.
Mambo ambayo nimejifunza ni kwamba kustahimili. Kwa mfano hiki kilimo cha mkonge nimejifunza, nilikuwa sijui mwanzo kwamba kilimo cha mkonge kinahitaji sehemu ambayo yenye jua kali na vumbi, nilikuwa sijui. Zamani nilikuwa nikijua mkonge unahitaji sehemu ambayo ina maji ya kutosha, lakini kumbe haiko hivyo.
Sasa hivi kuna mradi wa ufugaji wa samaki ambao pia umeanza taratibu. Kwa hiyo mabwawa tayari, hatua za mwanzo zimeshaanza, na kama mlivyoona leo na mimi nimepandikiza samaki. Kwa hiyo nikiwa na matumaini kwamba lengo letu la kufikia uzalishaji wa tani 12 litafikiwa kwa haraka sana, na tutaweza kulisha nchi, pengine hata na nje ya nchi. Hata kwenye kilimo tutalisha nchi na pengine hata nje ya nchi. Na nishukuru serikali kwa kuweza kutuwezesha kupata hiyo miundombinu. Sasa hivi tumepewa shamba lingine lilikuwa likimilikiwa na Kilombero Limited, ambalo ni shamba kubwa la hektari 14. Tumeanza, lakini bado pia linahitaji maandalizi ya kutosha. Serikali inayoongozwa sasa hivi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan pia imetuwezesha kutupatia shilingi bilioni 3.5 ambazo pia zinatusaidia kuongeza vitendea kazi katika kilimo, matrekta, vifaa vya kuvuna, vifaa vingine vya umwagiliaji na kadhalika na kadhalika.